Klabu ya Singida Black Stars imeonyesha kutofurahishwa na kitendo cha kocha wao Hamdi Miloud kujiunga na klabu ya Yanga. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Singida Black Stars wameandika barua hii ya wazi na nukuu ikisema: taarifa kwa umma. Tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unafuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe na utulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Idara ya Habari na Mawasiliano, Singida Black Stars Sports Club. Mwisho wa nukuu. Hii si mara ya kwanza kwa klabu ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuilalamikia klabu ya Yanga baada tu ya kufanya utambulisho wa kocha, wakidai kuwa Yanga hawakufuata utaratibu. Kama unakumbuka, KMC pia walikuwa na malalamiko kama hayo baada tu ya klabu ya Yanga kumtangaza aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Bwana Molin kama mkuu wa idara ya ufundi Young Africans. KMC walikuja na malalamiko kama ifuatavyo: Sisi tunaona mkakati wa Molin kutoka KMC kwenda Yanga si mkakati wa Molin, ni mkakati wa Yanga ambao umefanywa kwa makusudi ili kudhoofisha nguvu ya KMC. Lazima tutengeneze mazingira sawia katika uendeshaji wa soka hapa Tanzania. Isitokee kwamba labda klabu moja kwa kuwa wana uwezo wa kifedha watumie uwezo huo kuvuruga na kuviharibu vilabu vingine. Aliongea hayo Mnyonge Songoro, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni na mwenyekiti wa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi klabu ya KMC mnamo Februari 5, 2024. Ni upi mtazamo wako juu ya hiki kinachoendelea? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.